Babangu na sio viongozi. Nitaenenda na hiyo sauti mpaka nifike mahali Mungu anataka nifike. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wangapi wanasikia maisha inalemea? Wangapi wanasikia mimi nitafunga virago niende kule nilitoka? Wangapi wanasema mimi Mungu usipokuja siku ya leo mimi naona ninakwisha. Naye Mungu anakwambia asubuhi ya leo, before you were formed in your mother's womb I knew you. Bwana Yesu atukuzwe. And then unajua kuna mahali kwingine kwa kujiringia. Unajua maneno ya watu. Unaweza toka pale nje ama uingie majengo. Zile sauti zinaachiliwa huko, ama uanze kuingia competition ya maneno ya watu, ukute unashindwa hata kuongea maneno mawili. Lakini tunapolishika neno la Bwana, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
There is everything that we need. Anamwambia, before you were born I set you apart. Kitu ya kwanza, ati kabla uumbwe ndani ya tumbo ya mamako nilikujua. Jambo la pili nilipofanya ni kwamba nilikuchagua. Ambie jirani yako nilikuchagua. Ambie praise team hapa nilikuchagua. Ni wewe unaona kama hukuchaguliwa, lakini jambo ni nilikuchagua. La tatu alimwambia kwamba I appointed you as my prophet to all nations. Hebu niambie, hata ukitembea majengo ama utembee kwa ngome za kwenu, ukiwa Mungu Jehova, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, amekwambilia mambo mawili. Na la kwanza ni kwamba kama hukuwa umezaliwa katika tumbo ya mamako, hukuwa umeumbika, ati mimi nilikujua. Jambo la pili nilikuchagua, na jambo la tatu nilikufanya nabii wa mataifa. Hallelujah. Do I have such women here? Do I have such men here who are saying today, even before others, as we intercede, I will intercede like that person that God is speaking in Jeremiah 1. Lakini vita zinakujanga. Hiyo ni sauti ya kwanza ambayo Mungu alinenea Jeremiah. Na chapter 20 ile tulikuwa tunasema, na kwa sababu maisha ya mwanadamu imejaa mashida, imejaa vita. Tunaona huyu Jeremiah hata kama ameambiliwa hayo mambo yote, anakuja hapa mambo imemlemea. Mtu ambaye anaambiwa na nabii wa mataifa, sasa ameshikamana na dunia vile iko, ameungamana na wale ambao wamelemewa na maisha, ajitambui yeye ni nani, na ameanza kuongea vitu zingine. Asubuhi ya leo, I want you to prepare your heart. Haijalishi ni changamoto gani uko nazo. Haijalishi unaangalia mbele unaona ngai kule nimetoka, wacha nirudi huko. Unaona wana wa Israeli walipofika katika jangwa, na sauti ya Mungu ilikuwa inasema ya kwamba nitawapeleka mahali ambako kuna the way I'm taking you, the land that I'm taking you, it is the land flowing with milk and honey. Lakini wanafika jangwani, wanapatwa na kiu kidogo, wanaanza kusema, si Musa uturudishe mahali tulitoka, mahali ambako tulikuwa tunakula malenge, mahali tulikuwa tunakula nyama. Lakini kile walisahau ni kwamba kule walikuwa wanakula nyama za mateso, lakini mahali Mungu amewaandalia milk and honey ilikuwa ina flow. Sasa naye Jeremiah amesahau. Na tukasema verse 7 somi sana ili tuingie katika kumwabudu Bwana, tukarimbisha uwepo wa Bwana. Tumwambie Mungu katika zile kilo niko nazo za mashida katika maisha, bado Mungu mimi nitazama. Hata katika zile sauti, katika ile laana inatembea kwetu, mimi sitambui hiyo laana. Kile ninatambua ni kwamba before you were formed in your mother's womb, I knew you. I set you apart. I chose you to become a prophet of many nations. Sikiza kile kwanza kilikuwa kinanisumbua sana ni hii. Anasema verses 12. O Lord of heaven's army, hiyo ni Jeremiah 20, alafu tuombe. You test those who are righteous and you examine the deepest thought and secret. Sasa Jeremiah anajirudia, na kwa sababu anaona njia zake hazikuwa zimeenda kombo na njia za Mungu, anasema Mungu, ninajua unajali mbingi ambao ni watakatifu. Hiyo kwanza inanifurahisha sana. Usione wakati majaribu iko kwako, Useme ati kwa sababu sijaokoka, ati kwa sababu sijafanya hivi na hivi. Jeremiah kwani alikuwa amekosea nani? Na vita zilikuwa, persecutors walikuwa, wale walikuwa wanachukia injili, walikuwa wanampiga. Awangengojea hata dakika moja apeane unabii kutoka kwa Mungu, kwa sababu they were blocking him. Lakini alikuwa anasema najua unajaribigi wale ambao unapenda. Bwana Yesu atukuzwe. Kile unapitia saa hii, mwimbaji wa wimbo aliimba akasema ya kwamba Mungu amekusudia kutubariki, Mungu amekusudia kutubariki, Mungu amekusudia kutubariki, Mungu amekusudia kutubariki. Ibrahimu alimngojea Bwana miaka 100, Mungu hakumuacha. Anyeshaye mvua jangwani atakubariki watu washangae. Haleluya. Na anasema mateso yale unapitia sai hayalinganishwi na utukufu wa Bwana. Haleluya. Ile mateso unapitia saa hii haitalinganishwa na utukufu ule Mungu anakuja kutupatia. Kama kanisa la Cornerstone, visirani tunapitia, vita tunapitia, kama tutasimamisha na tuseme Mungu tunajua sisi ni watakatifu, kuja upigane vita zetu. Kuna watu watakutazama hivi waseme I won't have the God of this woman. Hallelujah. Sikiza kile kinaendelea. Anasema let me see your vigors against them. Wacha nione Mungu hasira zako ukinipigania. For I have committed my cause to you. Sing to the Lord, praise the Lord. For though I was poor and needy, he rescued me from my oppressors. Anasema hata kama nilikuwa maskini, sikuwa na pesa. Unajua kuna watu hawataingia kanisa leo kwa sababu hawana pesa. Ati kwa sababu wamepungukiwa, kwa sababu wako na vita za kila aina. Lakini nani anajua tunapoingia katika uwepo wa Bwana maisha yetu haitabaki vile. Jeremiah anasema I curse the day I was born. May no one celebrate the day of my birth. Mtu ambaye anatembea na the prophetic word. Before you are formed in your mother's womb. So you are not the first one, I'm not the first one. Kupitia visirani, kupitia vita na kupitia mateso. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa huyu ni mwanaume ambaye amesikia sauti ya Bwana, lakini anasema I curse the day I was born. May no one celebrate the day my mother gave birth to me. Wangapi wako hapa nyuma yangu na wamefika mwisho na wanasema mimi ule mama alinizaa, afadhali ningezaliwa kwa Ruto. Si Mungu mahali umezaliwa, kwa sababu there is an heavenly backup. Sasa nataka nione watu ambao wanajitayarisha sasa kukaribisha uwepo wa Bwana kwa ibada ya siku ya leo.
Amen.
Hallelujah. Then anasema I cast the messengers who told my father good news, you have a son. Hii malalamishi ya Jeremiah sio yake peke yake, hata mwenye aliambia babake kumezaliwa kijana. Imagine unajua kuna watu hata kanisa wanatembelea malaana za watu ambao hata hawajui. Bwana Yesu atukuzwe. But today tuko hapa tumwabudu Bwana. Laana inatembea kwake kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya sauti ambayo iliachiliwa na mtu ambaye hakuwa na ufunuo. Bwana Yesu atukuzwe. So today as you worship the Lord, mwambie Bwana, ile vita ninapigana nayo, ile najua na ile sijui, na ilete kwako. I just want to become a pure intercessor in the house of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Imagine
Shalabarabakatuza.
hata hujui na babako hakukwambia kwamba ile Today we have a revelation ya kwamba Mungu ametuchagua kabla hatujachaguliwa, akatufanya wa mataifa, na tuko hapa, we exercise that authority today in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen. Amen.
Let him be destroyed like the cities of the old. Atuache huyo mtu aliletea babangu ujumbe ya kwamba kuna kijana amezaliwa kwa sababu ya zile machungu Jeremiah alikuwa na, wacha aishe kama mji ambao unateketea. And then anasema that the Lord overthrow with mercy, terrify him all the day long with battle and shout. Ati kwake kusiwahi kosa vita. I pray in the mighty name of Jesus. Kama kuna kisirani ninapitia na kilitamkwa na mtu fulani, naomba Bwana katika hii neema ukanideliver. Deliver me, oh God, in the name of Jesus.
Amen.
Can you say, deliver me, God? Declare, deliver me, oh Father. If I'm fighting battle, unknown battles with unknown source, God deliver me today in the name of Jesus. I want us to pray one prayer. We pray for our church today. If our sons and daughters, they are fighting battles of unknown source, of unknown people, how I pray today, God, may you deliver us. May you deliver. Somebody pray that. Just a simple prayer. Deliver us in the name of Jesus. If our fathers who are here, they are fighting battle of unknown source, of unknown people, I pray in the mighty name of Jesus.
Ilabuziki deliver Kikomuibu Shalabo
Deliver us, God. Deliver us, my Father. Deliver us today.
Zakaritalabusha
Deliver us today.
Alaba Raka Tilaba Raka
Deliver us today. Deliver us today. Deliver us today. Deliver us today. In the mighty name of Jesus.
Ilabazan Ilabuziki
Oh, Rabba Shakarababonai. Rikarababo Shererererebogaina.
Shalabuziki.
And the Bible says, because he did not kill me at birth. Huyo mtu hakuniua katika nikizaliwa, angenishika tumbo ama afinye kitovu changu nisiweze kusurvive, kwa sababu vita imekuwa mingi, kilio imekuwa mingi, nimekataliwa sana, hakuna mtu anataka kunisikia. Bwana Yesu atukuzwe. Jeremiah analaani tu. And then verse 17, because it not kill me at birth, oh that I may die in my mother's womb, that her body had been given my grave. Ati mwili wangu ukue sasa ni grave. Huyu mtu ambaye anaambiwa, before I formed you in your mother's womb, I knew you, I chose you, I made you the prophet of so many nations. Can you hear the way he's murmuring? Can you hear now the way he has been pressed to a corner? Hallelujah. Wakati utafika wakati kama ule, I pray in the mighty name of Jesus, Mungu akutumie mtu ambaye utaniginia kwake, mtu ambaye atakushika mabega ulilie mahali pale. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi taifa letu la Kenya wamefika mwisho kwa sababu ya zile vituko ziko. Hakuna mahali wanaweza enda walilie, hakuna mahali wanaweza enda waongee. But today God is encouraging us. Na anasema, why was I ever born? My entire life has been filled with the trouble, with the sorrow, and with the shame. Wakati tutaingia kanisa na tuone kama sauti ya Mungu ya Cornerstone, we are becoming a mega church, tuone kama haitafika. Hata uangalie jirani yako uone hiyo sauti haielewi. Biblia inasema ya kwamba Mungu ana kusudi kwa maisha yetu. And because this is the morning of intercessory, nataka uondoe hiyo trouble, hizo mashinda zako.
Amen.
Wacha kukuwa mtu wa mashinda kama zile Jeremia, mtu wa kilio. He was called a prophet of tears kwa sababu hakuna kitu kilikuwa kinamfavor. Ili tuende kuomba, tuombee wale hawajafika, tuombee wale wako majumbani, wale wako confused, because Kenyans tuko watu ambao tumechanganyikiwa. Zile vitu zinaendelea, lakini tutaomba asubuhi ya leo, Mungu atatuongoza kwa njia za haki. 33 inasema nini ili tuombe ibada ya leo? Ya kwamba wale wataingia hapa, hata kama wako chini, wakitoka kwa ile mlango, mioyo yao itakuwa imechangamka. Anasema that's verse 33. While Jeremiah was still in confide in the court of the guard, The Lord gave him this second message. Mungu alipoona Mrs. Konya, Jeremiah bado analia, hajitambui yeye ni nabii wa mataifa. Akasema wacha niongee na yeye sauti ya pili. So katika kanisa nataka mtu ambaye sauti ya kwanza haifanyi kazi amwambie Mungu, nataka sauti sasa nisikie sauti yako. Sauti yako naielewa, unaponena nasikia. Nataka mtu asikie sauti ya pili kutoka kwa Jehova asubuhi ya leo. Wacha ile walikupiga, wacha. Rikarababo shandarababo sira barabara. Can I hear people pray for your life in the name of Jesus? Tell God, God, may you show me those secret remarkable things that I do not know about them. Pray for yourself. Wengi wanavunjika moyo kwa sababu hawajaweza kusikia sauti ya pili ya Bwana. Jehova, tunasikia sauti yako, tunasikia sauti yako Jehova. Fungua masikio yetu ya kiroho na ya kimwili, fungua macho yetu ya kimwili na ya kiroho. Oh, rabashandarabarabo. Somebody pray for yourself. Don't be discouraged today, because Jehovah has a voice for us. There is good news for us this morning. Rekerebo shandarabarabona. Reketererererere. Ni mangapi hayo Bwana siyajui ya maisha yangu? Ni mangapi hayo Bwana imefichika? Naomba asubuhi ya leo tunapokuwa katika maombi ya intercessory, Bwana ukanifunulia, usiwahi niachilia nikavunjike moyo. Hata kama nitavunjika, usiwahi niachilia nimalizwe na dunia. God, I pray. Rabashakarababona. Somebody pray for the strength of God. Mwambie Bwana niguse mara ya pili. Mwambie Jehova, nahitaji uguzo wako, sauti yako, wacha nielewe asubuhi ya leo. Bwana wa majeshi, nisimamishe. Bwana wa majeshi, enenda na mimi. Sauti yako naiachilia, ninaipokea. Oh, rebeshelelelelelele rakatarababona. Naomba kwa kanisa lako hapa wamevunjika moyo, Bwana unasema utukuabudu, unasema tukuite na utatuonyesha mambo ambayo ya siri, mambo ambayo hatujui. Usiachilie huyo mama asubuhi ya leo akavunjike moyo, usiachilie huyo mzee asubuhi ya leo akavunjike moyo, usiachilie, usiachilie, usiachilie watoto watu wa kiroho wakavunjike moyo, usiachilie Bwana. Ninaachilia neema ya kipekee, ninaachilia uwezo wako. Oh, rabasarabara. Reketererererere. Jesus, Jesus. Another thing that God is telling Jeremiah, so that now we can pray, we can go deeper. Unajua, wakati mwingine tunafikanga mwisho kwa sababu sauti ipo, lakini kuna kiblanketi, kuna vitu vimetuzuilia, ngome za kwetu, ngome za Kajiado ambazo zinasema hamutawahi make it, but just walk by the voice of the Lord. Huyu mwanaume amefika mwisho, saa hii ameshikwa, amefungiwa, lakini hata katika hiyo mateka sauti ya Bwana inatembea na kuombea kwa siku ya leo. Hata katika ile mateka huko, hata katika hali ya upweke, pokea sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia neema ya Bwana. Hallelujah. And then anamwambia sharabalabala. Oh, hallelujah. Anasema, this is what the Lord God says, who made the earth, who formed and established it, whose name is Lord. Ask me, I'll tell you secrets you not know about. For this is what the Lord God of Israel.
Jesus, thank you, Jesus.
Let me just concentrate with verses 3. Ask me. Sijui kama there is another version. Ask me.
Ask me. Cornerstone Church, ask me. Mama mchungaji, ask me. Shalababonai.
Yes, Lord.
Remarkable secrets you do not know about things to come. Kuna mtu hapa sahi, unjui ni nani umesimama na yeye, unjui yule amesimama kando yako, lakini asubuhi ya leo katika hali yako ya upweke, una watoto uko nao saa hii, unjui watakuwa nini in future. It is only the devil, it is only the enemy is trying to throw the weapons of discouragement. Even right now tukiwa na dad hapa, hatujui hili kanisa, future ya hili kanisa itakuwa aje. Inaweza kosa kukua kile napenda ikue nikiwa katika miaka yangu, lakini kizazi ambacho kinakuja kitatembelea. Maombi ilisimamishwa na mama moja asubuhi ya leo, maombi ilisimamishwa na kijana asubuhi ya leo, nami nikiwa juu mbinguni nitakuwa ninasema, oh God, I prayed the secret things, things to come, I don't know about them. So speak those things now. 1 minute, try to speak now. It doesn't matter how discouraged you are. It doesn't matter how far you are from God. It doesn't matter your relationship with God. Just sow a seed, seed of a prosperity. Sow a seed for your children. Sow a seed for this child. Sow a seed for generation to come. Bwana anasema, nitakuambia, nitakuonyesha mambo ambayo itakuja. Bwana, asubuhi ya leo tunajiombea, naombea maisha yangu. Bwana wa majeshi, fungua maisha ya kiroho, fungua maisha ya kimwili, fungua macho yangu ya kimwili na ya kiroho. Naomba nikutazame Bwana, naomba nikuone. Relebo shalalala. Naombea watoto wangu, kile siwezi ona saa hii kikafunguliwe katika ulimwengu wa rohoni, katika huduma yangu, kile sioni saa hii.
Rikoko da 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 ba. Rande kete shete ya kababoshe.
Nimekataa kulemewa, nimekataa kulia, nimekataa maswali.
Rinde de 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 boshata. Rande kokoto shete ya baba.
Bwana, ninaomba nipatie nguvu ya kusonga mbele, nipatie nguvu ya maombezi.
Rande kete ya da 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 ba.
I pray for this child. I pray for our spiritual children. I declare today, those who are discouraged, encourage them, oh Father. Make a prayer before the Lord. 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 In that cocoon that you are in, in that ditch that you are in, in that valley of the dead you are in. Oh, sererererebo, rikarababosaya. Mtu aombe asubuhi ya leo. Bwana anasema nitakuonyesha mambo ambayo itakao kuja. I pray for myself. Oh, rabashakarababosaya. Oh, ribashererererebona. Rikatarababoshakarababo. Bariki kanisa letu, bariki waombezi, wape mzigo wa kuomba, wasipungukiwe, wasikufe moyo, kwa sababu wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Mungu wa Israeli, wewe Mungu usiyeshindwa.
Rande kete shanda da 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 ba. Rikokoto yande de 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 keshata. Rikata da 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 ba. Rande koto shete yanda da ba.
Tunakuomba nguvu za kusonga mbele. Fill us once more, touch us once more.
Rande kete.
We honor you, Jesus.
Rinde shataya bo.
We bless you. The Bible says in the book of Jeremiah 29:11, you have good plans for us, good plans to prosper.
In the name of
I declare those plans. I command those plans over your people, over this river, in the mighty name of Jesus.
Rande keshete yanda da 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 ba.
Shakarababo shandarabarabona reketerererererabasa rikanama shatarabarabara rekererererererabona. Jesus, we worship you. Jesus, we glorify you.
Love you, Lord.
Rabashakarabarabona rikerererererabasa.
Love you, Lord. Love you, Lord.
Mwambie Bwana asante.
Love you, Lord.
Anza kushukuru Yesu asubuhi ya leo.
We thank you, Father.
Shukuru Roho wa Bwana, shukuru Baba wetu wa mbinguni.
Tunakushukuru Mfalme kwa wema wako.
Mwambie ni asante kwa sababu umesikia maombi yangu, umesikia sauti yangu.
Tunasema ni asante kwa uaminifu wako. Asante kwa fadhili zako. Asante Mfalme.
Mwambie Yesu Ni asante. Mwambie Bwana ni asante.
Thank you, Jesus.
Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Roho wa Bwana ni asante.
Asante Yesu.
Just celebrate our God this morning. Oh, rabashakarabarabara.
Celebrate you. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jehovah.
Jesus, wewe ndiye munyunyizi wangu. Oh, rabashakarababo. Thank you, Jesus. Thank you, God. Just lift up your holy hands as we surrender before the Lord. He's here together with us. He's ministering to somebody. He's speaking to you. He's reviving you. He's refreshing you. Oh, Rabashandarabarabana. Reketererererererabana.
Kandaraba.
Jesus, we worship you. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupe uninyunyizia ya maji wakati wa ukame, uachi ninyauke,
Ninyunyizia maji
wakati
wakati wa ukame, uachi ninyauke,
nakupenda. Yesu, nakupenda, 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 kupenda, Hivyo jitangazie, hata wakati wa ukame wewe ni kama ule mti. Jesus. Kama mti, kama mti, kama mti. Tabasamu unapomwambia mimi ni ule mti ambao uko kando ya mto. Hey. Ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ni nakupenda, nakupenda.
Kupenda
Andeshete andadadadabasha.
Shalalalalala. Tunakuomba asubuhi ya leo Yesu, tunaweza kosa kila kitu, lakini kama kanisa tupatie nafasi ya kukupenda, tupatie nafasi ya kukuamini, tupatie nafasi tukupende Yesu.
Yes, God.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Yes, God.
Umeheshimika, umeinuliwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Yes, God.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Amen, amen, amen. Wangapi wamefurahia kuwa kwa ibada ya siku ya leo?
Amen.
Wangapi wanasema mimi sitanungunika kama Jeremiah? Patia tu Mungu nafasi ya kumpenda na hiyo mengine itafuatilia. I want us now to praise our God here in the name of Jesus. Ninapohesabu 1, 2, 3, nataka tuondoe baridi kwa kanisa. Hata wale wanatu join baadaye watakuta kanisa ambalo limejaa moto. Hallelujah.
Amen.
Ninahesabu 1. Nikihesabu 2, 3, I want us to give our God a crazy praise here in the name of Jesus. Na usishughulike na jirani yako. Wewe ndiye Mungu ameleta kwa kanisa. Hallelujah. Usiangalie vile amevaa. Usiangalie yule amekuja hajakuja. Nataka tumpatie Yesu ibada ya sifa. 1, 2, 3, vigelegele.
Yes, God. Yes. Yes. Shout for Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua. Kama unajua umeokolewa na Yesu, cheza kama umeko huru. Bwana Yesu, ninamjua, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua. Weka mkono yako juu kama umekombolewa na Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye ameniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, weka mkono yako juu, aliyeniokoa Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyekuokoa, aliyekuokoa okoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye Sema ninamjua,
Ninamjua
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, weka mikono yako, okoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sema aliye ameniokoa, okoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye reko shata yanelebosha ni Bwana Yesu. Sema ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sema ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sema ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyenokoa, aliyeniokoa ni Bwana. Sema aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru, kwa huru na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa Na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, na Yesu, Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru, huru na Yesu, Nimekombolewa, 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 na Yesu, Nimewekwa huru.
Nimewekwa huru, Na Yesu. Nimekombolewa. Nimekombolewa, Nimekombolewa. Na Yesu. Nimewekwa huru, Nimewekwa huru, Nimewekwa Na Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa, Nimekombolewa. Na Yesu. Nimewekwa
Weka mkono yako juu kama umewekwa huru. Twende hivi, twende, twende.
Nimewekwa huru Na Yesu.
Na Yesu, Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, Nimewekwa huru Na Yesu.
Na Yesu, Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru, huru na Yesu, na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa Na Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, Nimewekwa
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Namjua aliye mwamba,
Rekoshata rendededebosha niokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba,
Aliyeniokoa ni Bwana. Sema ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Sema mimi namjua
Ninamjua
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sema ninamjua, ninamjua aliye Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa,
Aliyeniokoshatayandadebosha, aliyeniokoa ni Bwana. Sema aliye ameniokoa, ameniokoa, aliyeniokoa ni Bwana.
aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Sema aliye amekuokoa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa,
aliyeniokoa ni Bwana.
ni Bwana Yesu.
Sema aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
nimerudi Yesu,
Yesu,
nakushukuru. Twende hivi.
wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Rekosheteyandadabosha, nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena. Yesu, Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena. Yesu, hey.
Yesu, nakushukuru.
Wengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Utukufu, utukufu wako, weka mkono wako juu na heshima zako tu. Wanitenda mema, wanitenda vyema, wanitendea mema. Utukufu wote, utukufu wako na heshima,
Heshima zako
wanitenda,
wanitenda wema, wanitenda mema,
wanitendea mema. Utukufu wote, utukufu wako na heshima, na heshima zako. Wanitenda, wanitenda mema, wanitenda vyema, wanitendea mema. Utukufu wote, utukufu wako, weka mkono na heshima,
na heshima zako.
Wanitenda, wanitenda mema, wanitenda vyema, wanitendea mema. Utukufu wote, utukufu wako na heshima,
Heshima zako.
Wanitenda, wanitenda
Wanitenda wema, wanitenda mema,
wanitendea mema. Utukufu wote, utukufu wako, utukufu wote sikurudia mfalme wa ajabu. Wanitenda, wanitenda mema, wanitenda vyema, wanitendea mema. Utukufu wote, utukufu wako na heshima,
Na heshima zako. Wanitenda wema, wanitenda mema, wanitendea wema.
Utukufu wote, utukufu. Weka mkono wako juu, mwambie na heshima, na heshima zako. Wanitenda, wanitenda mema, wanitenda vyema, wanitendea mema tu. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, weka mkono wako juu.
Nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi
Bwana nimejua umenitendea. Sema Bwana, Bwana,
nimerudi tena.
sema Yesu, Yesu, Shukuru, wengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Utukufu, utukufu wako na heshima zote
Zako.
Wanitenda, wanitenda mema,
Wanitenda vyema, wanitendea mema.
Utukufu wote, utukufu wako na heshima yako.
Heshima zako.
Wanitenda, wanitenda mema, wanitenda vyema, wanitendea mema. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio,
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia Weka mkono wako juu, sema ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
utukufu Ndio,
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Sema ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio,
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Sema ndio, ndio, ndio Yawe, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio,
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu
Weka mkono wako juu, sema tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote.
Weka mkono, sema tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia
Rikoshete anadaba. Baba, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Sema tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote
Hey, Yesu, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote
Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Rudishia utukufu wote Sema ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Bwana. Ndio,
Rikoshete yanadabaka.
ndio Bwana.
Hey!
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Sema ndio, ndio, ndio Yawe, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio, Bwana.
Indoshete yanadabaka. Hey!
Tunakurudishia
Utukufu wote Sema ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Bwana. Ndio,
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote
Kashete. Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia
Utukufu wote Yawe, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Baba, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Rikoshete yanadabaka. Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia
Twende hivi, twende hivi, twende.
Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana. We give you the glory, Father.
Tunakurudishia Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Andelebosha. Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia
Utukufu wote Bwana. Tunakurudishia.
Peperusha juu kwa Yesu. Weka tu juu kwa Yesu tule. Hey. Yesu ni Bwana. Tule. Weka juu kwa Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Hey.
Inua. Inua.
Twende. Weka juu. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Cheza. Yesu ni mfalme. Ha. Hapa. Cheza. Chezea Yesu. Hey. Cheza, cheza. Aha. Haya, ruka tu. Hapa. Twende. Cheza. Cheza. Chezea Yesu. Cheza. Hey. Twende. Hey. Peperusha, peperusha.
Amen.
Peperusha, peperusha.
Amen.
Peperusha, peperusha.
Amen.
Peperusha bendera. Peperusha kwa Yesu.
Amen.
Peperusha, peperusha.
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 Amen.
Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha.
Amen.
Haya. Hapa. Cheza. Cheza. Eh. Cheza. Yesu. Eh, hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna mwenye enzi kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna mwenye nguvu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Nguvu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haya, tena chukua.
Hakuna kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Pigia Yesu shangwe. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Ah, geukia jirani yako mwambie tunataka tupatie Yesu shangwe ya nguvu. Hallelujah. Tia mwenzako 5 mwambie Yesu ni mfalme. Mfalme. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na furaha ya leo? Ai, kama uko na furaha nataka kuona mkono wako juu. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Nataka Cornerstone tujue kwamba Mungu ndiye mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Wacha Kajiado yote ijue kwamba Yesu ni mshindi wa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.